Leo tumekutanika hapa ikiwa ni sehemu tu ya kukamilisha lile ambalo tulikuwa tunalifanya wiki mbili zilizopita. Nadhani tutakuwa wote tunatambua kwamba kuna janga la moto lilijitokeza kwenye soko letu la Kariakoo ambalo baadhi ya wateja wetu wenye bima walikuwa wameathirika, na kwa sababu hiyo tuliweza kufanya assessment. Baada ya kufanya assessment tukishirikiana na insurer ambaye alikuwa ameinsure Reliance, leo tumekuja kufanya malipo kwa wale wateja ambao walikuwa wameathirika. Kwa ujumla wake, upande wa NMB wateja walioathirika na ambao walikuwa na bima ni wateja 12 na malipo yao leo yanatugharimu zaidi ya milioni 436 na yote insurer ameyalipa kwa muda mfupi, ni mara tu baada ya kuhakikisha assessment yake imefanyika.
Kipekee kwanza ni shukuru benki ya NMB kwa namna ilivyoweza kutukimbilia mapema moto ulipotokea na kwa elimu ambao wamekuwa wanatupa pamoja na mikopo yao ambao wamekuwa wanatupa mara kwa mara. Mimi nilikuwa na mkopo NMB na nilikuwa na bima ya moto NMB ambao nina tabia ya kukata kila mwaka ninapochukua mkopo. Kwa hiyo ni mmoja wa wanufaika ambao nimeweza kutupewa kianzio cha biashara kupitia benki ya NMB kupitia wakala wa bima ambao wamenilipa leo takriban zaidi ya milioni 100 ambayo ni pesa ambayo inaingia kwenye akaunti yangu na naweza kuanza biashara.
Safari hii nimepata majanga kama haya ya kuunguliwa na hilo soko la Kariakoo, na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo nashukuru NMB wameweza kunifutia mkopo wangu kwa ajili ya bima ambayo nilikatwa wakati nachukua mkopo NMB. Natoa shukrani sana kwa NMB kwanza kwa ajili ya kutuconvince. Unajua sisi asilimia kubwa ya Watanzania nahisi kama hatuelewi, kwa sababu mpaka anakuja kukata hiyo bima lazima akushirikishe na ukubaliane naye, na mimi nilikubaliana nao wakanikata bima ambayo sasa imekuwa faraja kwangu kwa sababu tukio lililotokea nimebaki sina kitu, naanza moja. Kwa hiyo nashukuru sana bima ya NMB.
Napenda kuwashukuru sana benki pamoja na bima kwa jinsi ambavyo wameweza kulichukulia jambo hili katika hali ya uharaka, na hivyo vile vile tunapenda tu kuambia wateja wetu pamoja na wale wanaotusupply vifaa na pamoja na madawa ya kwamba tuko katika benki nzuri na tuko katika mikono salama. Tunaomba kwamba tuendelee na biashara. Asante.
Tunawashukuru sana wateja wetu kwa kutuamini na kutupa kazi hiyo ya kuweza kuwasimamia kwenye shughuli zao za kibima. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote kukatia bima vitu vyao kupitia matawi yetu yote yaliyoko tapakaa nchi nzima.
NMB Bank, karibu yako.